Jina langu sio muhimu sana, lakini ukaona taasisi inayotoka ile ni muhimu. Na mwisho kuna nini? Mwisho kuna nini? Kuna email address yangu. Watakaoniandikia email address, watakaoniandikia kwenye email yangu hiyo nitawatumia ibada. Ambaye ataniandikia basi baada. Vijana wenye email wangapi? Nyosha mkono.
Ni kukosa ujuzi wa kuajirika, na hii ni soft na hard skills. Wewe umesomea taaluma fulani, ile taaluma yako yenyewe unaimudu, alafu kuna soft skills. Ukija kwenye interview tutakuuliza maswali ya jumla ya ufahamu wa jumla, mambo ya mawasiliano na kadhalika, lakini tunataka kujua na taaluma yako unaimudu. Lakini kingine ni recruitment discrimination. Unaweza ukaenda pahala kwa jina lako tu watu wakakuita wasikupe ajira, au kwa maudhui yako wasikupe ajira. Sasa huwa na mada hiyo, tutafundishana wakati mwingine ni namna gani unaweza kumfanya mtu asiyekupenda akubali. Hakupendi lakini anakukubali kabisa. Mtu akitafuta mfanyaji hakuna zaidi yako, hata kama hakupendi kwa imani yako whatever, lakini anakubali kwa kile unachokifanya, atakuajiri. Sasa huu ni ukweli. Tufanye nini? Mada yangu inakuwa saa chache, naona mna wasiwasi. Hivi hivyo Small office and a home office. Brother Pata ana ofisi yake nyumbani. Unafanya kazi pale. Mwingine unafanya kazi kama na kampuni yetu, Trust Investment Company Limited. Kumbe ni kampuni ya nyumbani labda ya mzee wako. Lakini kuna namna ya kutafuta kazi kwenye NGOs. Vijana wanasema nimekaa nyumbani sina la cha kufanya. Si uende kazi ya kujitolea. Si uende Kapro, si uende Kalamu, si uende Pamoja, si uende BPL na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna NGOs. Kuna bwana mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi wakamuondoa. Nikamuuliza sasa hivi kwa akasema yule bwana sasa hivi anafanya kazi kanisani. Sasa mimi ni mhasibu, ninafanya kazi katika misikiti ya kata yetu. Unaisaidia ile misikiti ya kwenye kata yetu. Fanya kazi kwenye NGOs, lakini kufanya kazi nje ya nchi. Hivi karibuni, ndio maana nimeanza na kutumia hii idea ya Kiislamu. Hivi karibuni nitangaza nafasi za ualimu. Sijui nani aliomba. Nitangaza nje ya nchi. Na ilikuwa natakiwa mtu anajua vitu vidogo, lakini kwa kweli vijana wetu wengi walikuwa changamoto. Lakini kuna kazi unaweza ukazifanya umekaa nyumbani online, zipo kabisa. Ni swala la kufanya search. Ya pili, how to apply. Wangapi wameomba TAESA? Nyosha mkono. Wangapi wamesha apply TAESA? Kuna kijana mmoja tuko naye ofisini kwetu. Yule kijana nilimsaidia mimi kuja kufanya field. Baadaye akaenda TAESA. Alifanya interview moja. Alifanya interview, baadaye pia nilipotoka majira ya ajira, kumbe alifanya interview sio ya shirika letu, alifanya interview ya shirika lingine. Baadaye ilipokuja TAESA pale nafasi za kazi imetangazwa, majina yao yalichukuliwa. Nendeni mkafanye interview. Kuna namna ya kuomba kazi huko. Kweli mpaka watangaze. Search makampuni. Alafu peleka application yako, sio lazima wametangaza. Jamani, tuko pamoja? Nenda. Lakini jingine ni fomu. Fomu application. Hizi barua jamani, katika digital world watu hawana muda wa kusoma. Hizi slide zote kutoka mistari mingi hamsomi, mtaanza kuangalia simu. Digital world hamna mtu ana muda wa kusoma. Andika paragraph mbili tatu kwenye barua inatosha. Nimetumia maneno hayo hapo. Kiss and kill. Keep it short and simple. Keep it large and legible. Keep it short and simple. Inatosha karatasi kama hii kufanya application yako. Badala ya kuweka vitu vingi sana. Cha tatu, investment. Atakuja kuzungumza mtaalamu wa mambo ya uchumi. Wangapi wamewekeza kwa ajili ya kuomba kazi? Wangapi wamewekeza kwa ajili ya kuomba kazi? Wekeza. Unajua kuwekeza kwa ajili ya kuomba kazi? Natafuta shilingi zangu 300,000 au 500,000 kwa ajili ya kutafuta kazi. Hizi zitakusaidia nini? Hizi zitanisaidia ni kwamba mimi naweza nikaenda kwenye kampuni nikaomba kazi, alafu nikamwambia msinilipe kwa miezi 3. Ukiniona ninafaa mtanichukua. Hapa katikati na survive vipi? Pesa nimeweka akiba. Ndio kupata na msomo wako anasema huwezi kupata kazi uwe na nyingine. Kwa lazima uwekeze. Hii itakusaidia kwa nauli, lakini pia kwa nini? Kwa applications. By the time mimi namaliza chuo, huwa tunawaambia wao vijana wakae wanaelewa. Nimeoa nikiwa mwaka wa pili chuoni. Natumia boom, boom limeisha, tuna mtoto mmoja. Mke wangu hakuwa mtumishi. Tunafanyaje hapo? Naambia bibi, rudi nyumbani kwanza. Mimi nikaanza kutafuta, nikapata kazi ndogo sana, lakini ilisaidia Wote mna degree moja, wote mna GPA moja, mmefaulu sawa, O level sawa, interview mmeenda sawa, lakini wewe una compete na bahati nzuri hii kizungumzwa, kujua udereva, kujua ICT. Wangapi hapa wanajua kutumia Excel, Microsoft Excel vizuri? Wanyoshe mkono. Hivi ni vitu vidogo vidogo sana hivi. Ni vitu vidogo vidogo vya IT, vyote tunatakiwa uvifahamu vizuri. Wangapi wanajua kutumia artificial intelligence? Nyosha mkono. Asante sana. Lakini nyingine alizungumza Brother Fadhili, ni multilingual, kujua lugha nyingi, ujuzi wa lugha nyingi pia unaweza ukasaidia. Interviews, know the question written or ndugu zangu, interview ukienda unatakiwa usiende kwenye interview mpaka maswali uyajue. Unayajuaje maswali? Unayajua maswali hata yale written. Siku hizi vijana wanapewa zile nini? Aptitude test, ndio? Kauliza unamshafanya, maswali yanahusu nini na nini na nini, atakwambia. Lakini nyingine kama ni maswali haya ambayo ni nini? Ni oral. Kafanya utafiti kwenye ile taasisi na kawaulize, utawajua tu pale ni kina nani. Alafu unaweza ukaangalia kuna ambao ukikaa nao unaweza ukaona wanaingilika, usioingilika unawacha. Utapata tu majibu ya maswali. Na kuna maswali mengine ambayo ni very common. Kwa hiyo by the time unaingia kwenye interview, ukisikia watu wengi interview wanashindwa mwanzo, ile wameingia tu kwenye interview, mtu interview anashindwa. Na kuna mtu aliingia mwanzo kwenye interview anafanikiwa. Kwa hiyo yafahamu maswali ni advance. Sasa kwenye panel lazima uwaimpress pale. Lazima ujiimpress pale. Miongoni mwa vitu vya kuimpress, tulikuwa na muinterview kijana mmoja kwenye posti ya ualimu. Unamuuliza bwana, mara mbili tatu anashika simu. Hiyo kazi alipata alikosa? Alipata hiyo kazi? Hakupata, ilikuwa shida ya kihesabu. Kwa hiyo unatakiwa waimpress wale watu, wale panelists. Na miongoni mwa vitu vinavyofanya mtu anawaimpress watu ni language. Ule uwezo kwenye interview ambazo tunazifanya siku za hapo, swali la kwanza tunakuuliza kwa Kiingereza. Please briefly express about yourself. Tunakuuliza kwa Kiingereza, tunataka tuone communication skills yako. The way utakapokuwa una confidence, the way utakapokuwa unajieleza, inatupa picha ya wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Lakini vitu vingine kuna mambo ya kuangalia appearance, una pia namna gani, kuna vitu vya kupunguza, lakini katika kuna zangu mtanisamehe, lakini watu tunawapisha sana panelists. Ni nini? Overweight. Overweight. Punguza kidogo mwili jamani. Wanaogopa wale wa panelists. Mtu ambaye hata kwa kijana mdogo, kwa mtu mzima haina shida, lakini kwa kijana mdogo wanamuogopa. Kwa hiyo punguza kidogo mwili. Nimesema the skill you have to know the soft and the hard skill. Taaluma yako ujue kwenye maswali. Mimi sio mhasibu na nilikuwa naingia kwenye interview hata za wahasibu. Naingia hata kwenye interview za wahasibu. Wahasibu wote kuna swali huwa wanaulizwa, what is bank reconciliation? Ndio wamesoma shuleni. Ukiingia kwenye interview mimi nauliza what is collection reconciliation? Haijawahi kufundishwa popote, labda aliye practice. Kwa hiyo lazima uzijue zile hard skills, taaluma yako yenyewe ina nini na nini na nini, uzijue vizuri, lakini lazima uzijue soft skills ambazo ndio nyingi hapa tumetoka kueleza. Qualifications. Brother Fadhili alizungumza na nimegusia pia kwamba uwe multi-skilled. Watu ambao ni multi-skilled ni rahisi Malizie kusema moja kabla ya kuruhusu watu watu kama ni maswali na nini. Kuna kitu huwa nawaambia vijana kwa wanaotafuta ajira, tumia the bulletproof approach. Tumia bulletproof approach. Atakupa kazi mtu yoyote. Bulletproof approach. And bulletproof approach ni kama unakwenda kwa machinga, anakuambia hiki kitabu kinauzwa shilingi 5,000. Halafu unamwambia nakupa shilingi 4,500. Anasema hapana, nakupa 4,800. Huwa wanasemaje? Kama hawezi kuuza chini ya shilingi 5,000 anasemaje? Haina maslahi, hailipi. Maana yake ile ndio threshold ya mwisho, chini ya pale hauzi. Maana yake ni kwamba kwa shilingi 4,800 au 4,700 au 4,500 huwezi kuinunua kwa mtu yoyote. Sasa unamjengeaje imani mtu asiyekufahamu? Mtu asiyekufahamu unamjengea imani kwa kumuonesha kwamba akupe muda wa kutazama. Kwa hiyo nenda kwenye shirika au kampuni au taasisi yoyote, ukiwa umeshuka kwa uwekezaji wako kidogo. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja hapa nimegundua kwamba mna shida moja mbili tatu, na mimi nina hii taaluma, naweza nikafanya kazi na nyinyi, lakini naombeni mnipe miezi 3 bila kunilipa chochote, halafu muone kama nitafanya sawa sawa, mtaniamini, lakini kama mtaona pia sifanye, nitashukuru. Wanaweza wasikujibu hapo, lakini baada ya wewe kuondoka watatafakari mara mbili tatu. Sasa kama kweli na wewe ulijipanga kwenda kufanya with excellence, I guarantee you kwa uwezo wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Kwa kumalizia, ndugu zangu, na hata mfano huwa napenda kuambia waliokwisha nisikia wakusikia. Hapa tumeandaa chakula, halafu kuna mtu yuko pale nje anataka aje kula, wakati kwenye hesabu hayupo. Anafanyaje? Lazima atengeneze mazingira, atakuja kusaidia saidia kusogeza vyombo pale na nini. Ikifika muda wa kula, unamuondoa. This is the advantage ya kupenetrate kwenye organization. Tunajadili sasa hivi kwa mfano na hii Mama Samia alieleza kwamba katika ajira, please watangulizeni interns. Walioko kwenye internship ndio mwatangulize, wale ndio wale watu wanaosogeza vyombo. Kwa hiyo whether ni internship, whether ni kuvolunteer, maana yake umesogea. Fursa nzuri ikija, mwenye tochi huwa anaanza kumulika miguuni pake, kisha ndio anamulika bali. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah bariki Amir. Amir wakati anaanza hii mada alisema mada za kuwanufaisha zimeshapita mwanzo. Alafu akasemaje? Hii mada yake ni mada ya kufurahisha. Mmefurahi mjafurahi? Ya, kwa hiyo nakushukuru sana Amir, na